Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, karibu sana katika matangazo ya moja kwa moja. Alama zao 17, bado hali ni mbaya mno, lakini pia kwa Tabora United ambao nao wametoka kupoteza mchezo dhidi ya Simba, ama kama ilivyokuwa ada Manungu Turiani, mvua mero, mvua inarindima vya kutosha mno, mvua inaanguka vya kutosha sana na neema hii. Haya, Bedi Mziba, mechi commissioner naye akiwa anaungana nao, mchezaji wa zamani. Line up katika mchezo leo ndio tunavyoweza kuona vikosi vya leo wakiwa wameanza ni mabadiliko ya wachezaji saba. Kocha Zuberi Katwila, Boli Masudi Juma Irambo na kocha wa Tabora kutoka Serbia, kocha huyo hayupo hivi sasa. Karibu sana Manungu. Cheza kule mlinda mlango Mohamed Shabani Makaka. Haya, nafasi kwa Tabora United, anajaribu kupambana, unapigwa mpira na kwenda nje. Hii ilikuwa ni nafasi ya wazi. Tabora wanapoteza nafasi ya mapema mno. John Nakibinge anapoteza nafasi ile. John Ben. Hey, hey. Jaribu kucheza mpira kule, nafasi Steven Jimison, cross ilikuwa ni kubwa sana kwake, aliparaza tu ule mpira ukaenda nje. Oscar Masai jaribu kucheza tena, wanaondoka wao na mali sasa. Mtibwa Sugar, nafasi kwao inacheza Jimmyson Mwanuke, Zuberi Katwila wanapeana mikono, waliondoka Mtibwa Sugar. Jimmyson Mwanuke mara baada ya kosa kosa nyingi katika michezo iliyopita, wakina mama ambao wamejitokeza hapa, anawatanguliza Mtibwa Sukari. Walianza namna hiyo taratibu. Charles Martin Ilanfya, kazi kubwa mno, akiwagaragaza walinzi hawa wa Tabora United. Jimmyson Mwanuke kaenda kamaliza tu, anajaribu kuondoka sasa huku, imewekwa katika njia Abdul Hilari, kapoteza nafasi ile. Abdul Hilari ilikuwa ni miongoni mwa nafasi nzuri, lakini alicheza Andy Lubuka Bikoko, kairudisha tena, kaukamata hey! Nafasi nyingine wanapoteza Mtibwa Sugar, wanaondoka Kapama, weka mpira katika njia Nasser ya Kapama, Ilanfya kawacha nyuma. Ilanfya anaambiwa amecheza foul. Ilanfya anachokosa ni utulivu tu, anachokosa Ilanfya ni utulivu tu. Wakati anakwenda kucheza ule mpira alikuwa hahitaji nguvu nyingi, maarifa tu. Kama Wazi Juma, benchi la Mtibwa Sugar. John Benda Kibinge ameweka tena Najim Musa. Najim Musa kaichopu ile, inacheza kule, anakataa. Hii ilikuwa ni miongoni mwa nafasi ya wazi. Najim Musa hatari mno, alichopu kwa Eric Okutu. Tazama akili nyingi, aliuchopu ukafika ule mpira kwa Eric Okutu, haukukaa vyema tu mguuni. Ilikuwa ni miongoni mwa nafasi nzuri. Bila shaka muda wote amepiga filimbi time nam. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Sukari bao la Jimison Steven Mwanuke na mwamuzi kutoka Tanga Nasser Mwenchui akianzisha dakika 45 za mwisho. Tobias Ligalambwika Kifaru, msemaji wa Mtibwa Sugar, Christian Mwagala msemaji wa Tabora United, hao hapo nyuso ambazo wakiwa wanacheka na kufurahi vile vile, ndio maana ya soka, lakini wanacheza mali wanaipokea ile, wanaondoka sasa. Mtibwa Abdul Hilari kaiweka tena kwa Bala Rashid Saif Karie, weka mpira moja nafasi. Charles Ilanfya, Charles Ilanfya anauweka mpira ndani ya kamba, bao la pili kwa Mtibwa Sugar, bao la pili kwa Mtibwa Sugar. Charles Martin Ilanfya, heda ya maana mno. Abdallah Juma mchezaji wa zamani wa Mtibwa Sugar anapiga makofi, wanapiga Shaki Marina anapiga makofi. Ilanfya, wakina dada nao Turiani wamo wote wamekuja kwa wingi kuisapoti Mtibwa Sugar. Ilipenyezwa Abdallah Rashid Seif Karia akatulia, cross maridadi akaiweka ndani ya kamba.
Charles Martin Ilanfya na kumwacha Ibrahim Isiaka asijue kipi ambacho anafanya. Na Kigoma hicho wana Manungu wa Turiani. Abdul Hassan Hilal, nafasi tena kukamata mlinda mlango Ibrahim. Unaona jinsi ambavyo wamechangamka. Michezo kadha wametoka vichwa chini, na mechi iliyowauma sana wao ni mechi na KMC ambao walipoteza bao 1-0, mechi ambayo Mtibwa alipoteza nafasi nyingi sana ikiwa mkwaju wa penalty. Charles Ilanfya kama kawaida, kadi ya njano, na mwamuzi Nasir Mwinchui akiwa anamwambia Ilanfya sema sisto, kwa sababu anatumia matumizi ya nguvu wakati mwingine. Abdul Hilari anakaa vizuri. Alijisahau akatuliza vizuri, akamrudishia kwa mguu na goalkeeper na akaitaka akaikamata maridadi. Hiyo hapo, tazama vizuri mno. Hii zamani wakati tunacheza chandimu ilikuwa haina shida, lakini sasa hivi utandawazi, sheria za soka zimeongezeka, uruhusiwi kudaka namna hiyo. Omar Ali Marungu kuzuri kwenda chezo. Poteza nafasi ile Mtibwa Sugar, poteza ile nafasi, piga bunduki ya maana akienda juu ya lango. Shafi Maulid weka mpira mmoja mrefu ndani huko, unagongwa kichwa nje off target. Hey. Alikwenda kucheza ule mpira wa kichwa almanusura tu. Haraka haraka wanayo sasa, wanafanya nini? Kapama kaiweka katika njia maridadi mno. Nixon Joseph Mosha, hii wapo kaupoteza. Hey, bado anao Juma Nyangi. Heho, nafasi nyingine kwa Mtibwa Sugar, wanaweka mpira ndani ya kamba, bao tatu kwa Mtibwa Sugar, anafunga bao Zuberi Katwila katika kilele cha furaha. Mtibwa Sugar kana kwamba wanakwenda kuimaliza mechi. Mabao matatu, mabao matatu wanaduazwa Tabora. Sefu Abdalla Rashid Karia katika furaha mno. Nixon Joseph Mosha, tazama Nasor Kapama alianza kwa Nixon Joseph Mosha akaiweka kwa Juma Nyangi Ganambali, wakasusiana pale ama walitegeana Tabora. Nixon Joseph Mosha akaingia nayo akaenda kupeleka alipomlinda mlango Ibrahim Isiaka, mpira ukaingia ndani ya kamba. Mabao matatu kwa Mtibwa Sugar, Tabora bado na moja. Mabadiliko wanakwenda kufanya, Daudi Milando anakwenda katika bench, weka mpira moja ndani huko, anaupancha na uacha ule mlinda mlango, anapiga tena, mpira umekwenda nje. Wachezaji wawili wako chini kugongana kwa bahati mbaya. Pigwa mtu chenga, maana Saidi Mbato weka mpira moja ndani huko, Andy Lubuka ameenda kucheza mbele, inacheza mpira kina kamata na mtoka anakamata tena. Mabadiliko ambayo yamefanyika hiyo hapo, alishika ule mpira, kadi ya njano kwa Omar Marungu kwenda kucheza. Oscar Masai gonga kichwa ule mpira, kaa vizuri, Papy Kabamba Tshishimbi na hatimaye mchezo nambari 202 katika dimba ile la Manungu Turiani Mvomero mkoani Morogoro, ligi kuu ya NBC Premier League. Haruna Shamte akiwapa mikono waamuzi kwa kusimamia vyema sheria 17